Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Hatimaye klabu ya soka ya Simba kupitia mitandao yake ya kijamii siku ya leo ameweza kuthibitisha rasmi kuuvunja mkataba wa beki kitasa Henock Inonga Baka Varane, ambapo sote tunafahamu Henock Inonga Baka Varane ni beki ambaye ameitumikia klabu ya soka ya Simba kwa misimu mitatu, ambapo mchezaji huyu anatokea katika nchi ya DR Congo. Fahamu Henock Inonga Baka Varane ni miongoni mwa wachezaji ambao walionyesha kiwango bora sana akiwa na klabu ya soka ya Simba katika michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliomalizika. Bila kusahau Inonga aliweza kupata nafasi ya kucheza michuano mikubwa ya AFCON akiwa na timu ya taifa ya DR Congo ama Leopards. Na mchezaji huyu tunaona ni miongoni mwa nyota ambao aliweza kuwa na performance kubwa sana katika michuano ya AFCON, na hii ilimpelekea mchezaji huyu kuweza kupata ofa nyingi nje ya Tanzania. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine, mara baada ya mchezaji huyu kupata ofa nyingi, basi klabu ya soka ya Simba wakaweza kuzipokea ofa hizo mezani na kuweza kuzisikiliza. Sasa siku ya leo klabu ya soka ya Simba majira ya saa 1 usiku kupitia mitandao yao ya kijamii wameweza kuposti picha ikimwonyesha beki Henock Inonga Baka Varane, kisha wakaandika kwa lugha ya Kifaransa merci, wakimaanisha kwamba thank you, na kuandika kwamba baada ya mchezaji kutumikia timu kwa misimu mitatu Inonga Baka Varane hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kuelekea katika msimu ujao 2024 2025. Sababu za Inonga kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba ni kwamba mchezaji huyu yeye mwenyewe hakutaka kuwa sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na tayari alishakuwa akifanya ile migomo baridi hapa na pale ili aweze kuondoka ndani ya klabu hiyo. Na tunashuhudia katika mechi za mwisho ambazo Simba wamecheza chini ya kocha Juma Mgunda, Inonga alikuwa akisotea benchini kutokana na mchezaji huyu kwamba hakuwa sehemu ya mipango ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na Simba wameweza kuthibitisha rasmi kuachana na beki huyu kitasa Henock Inonga Baka Varane. Naye mwenyewe kupitia mitandao yake ya kijamii Henock Inonga Baka Varane ameweza kuishukuru klabu ya soka ya Simba kwa kipindi cha miaka mitatu ambacho aliweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Inonga anasema hivi, ameweza kuposti ujumbe kwa lugha ya Kiingereza ambapo ujumbe huu ameweza kuambatanisha na goli ambayo alifunga katika mechi ya Kariakoo Derby ambapo walicheza dhidi ya Yanga na Inonga alifunga kwa kichwa. Kwa hiyo mara baada ya kufunga bao hilo tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu ameweza kuposti ujumbe wa Kiingereza akishukuru klabu ya soka ya Simba. Inonga anasema hivi, thank you very much to the whole family, akaweka vimoji vya Simba, akaendelea hivi, I come to say thank you for everything you have done for me. I think today I wanted to say goodbye. Thank you family, you always remain in my heart. You always in my heart. Huyu ni Henock Inonga Baka Varane, ambapo ujumbe huu kwa lugha adhimu ya Kiswahili anamaanisha hivi: asante sana kwa familia nzima, nimekuja kusema asante kwa yote mlionifanyia. Nadhani leo nilitaka kusema kwa heri. Asante familia, mtaendelea kubaki moyoni mwangu kila wakati. Inonga ametumia clip ya bao alilofunga dhidi ya Yanga kipindi akiwa na wekundu wao wa Msimbazi, akikumbushia nyakati zake bora akiitumikia klabu hiyo. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Inonga ameweza kutangaza rasmi kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba, na Simba wenyewe wameweza kumtakia kila la heri, yani Mels huko aendapo, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wameitumikia Simba, tena ni miongoni mwa mabeki bora kabisa kwa kuchezea klabu ya soka ya Simba. Na habari za ndani kabisa ni kwamba Simba wanakwenda kumsajili beki kutokea Ivory Coast, Anthony Trabitra, miongoni mwa mabeki ambao wanafanya poa sana, beki ambaye amefanya poa akikuwa na kikosi cha ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast. Kwa hiyo pengo la mchezaji Henock Inonga Baka Varane inatarajiwa kuzibwa na Anthony Trabitra, bila kusahau tayari Simba kwa upande wa mchezaji mzawa wamemshasa msajili Lameck Lawi ambaye anakwenda kuchukua nafasi ya Kennedy Juma. Kwa hiyo tunaona Simba Sports Club, tunaona wanamwacha mchezaji mkubwa, wanakwenda kumsajili mchezaji mwingine mkubwa, ambapo wakiamini kwamba atakuwa bora na kuweza kuifanya Simba kurudi katika makali yake. Tuambie eneo la comment kama mwanafamilia wa Simba, taarifa za Inonga kuondoka katika klabu ya soka ya Simba wewe umezipokea vipi? Kwa sababu mchezaji huyu anahusishwa kusajiliwa na klabu ya soka ya FAR Rabat, kwa sababu tayari mitandao inayohusika na masuala ya kutoa takwimu za soka wameanza kuripoti mchezaji huyu amesajiliwa na AS FAR Rabat. Kwa hiyo tuambie eneo la comment kwa upande wako, kuondoka kwa Inonga ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, wewe taarifa hizi umezipokea vipi kama mwanafamilia wa Simba? Comment katika comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.